Mi naitwa Derrick, ni kijana ambaye nilizaliwa katika familia moja yenye nililelewa na wazazi wote. Baba pia alikuwa mtu anajituma, mama pia alikuwa anajituma kufanya vibarua huku na pale ili watoto wapate kula. Familia yetu ilikuwa na watoto zaidi ya tano, namaanisha tulikuwa watoto sita, nikiwemo mimi, nikikamilisha sita. Tulikuzwa tu vizuri, ingawa masomo tu ndio yalitupita mbali kidogo. Japo tulijitahidi kusoma lakini uwezo wa kuendelea masomo yetu katika shule ya upili hatukuweza kuyapata. Nilipofika darasa la nane nilipata msichana ambaye alitokea kunipenda. Yeye alikuja peke yake akaniambia kwamba ananipenda, lakini alinipata nataka kusafiri. Kwa hiyo wiki ambayo nilikuwa, maana hali ilikuwa ngumu kijijini, singeweza kukaa. Na mimi ni mtu mzima na sina pesa, singeweza kukaa kijijini na sina pesa. So hata alipokuja akaniambia kwamba anahitaji kuishi na mimi. Ndio alikuwa msichana mrembo, lakini nilifikiria sana. Nilifikiria sana venye nitaishi naye kama sina pesa na mimi ni mtoto wa kiume. Hivyo ikanipelekea mimi kumwambia anipe muda nifikirie. Aliporudi siku iliyoweza kufuata, maana ilipita kama siku 4 hivi, ndo tena akarudi kuniuliza kama tunaweza endelea na uhusiano wetu, kama ikiwezekana mimi nimuoe. Ilikuwa ngumu kumjibu kwa sababu nilishindwa tu kitu nitaongea. Nilitembea na rafiki yangu mmoja, kijana mvulana ambaye alinipa ushauri kuhusu kazi ambayo nilikuwa naifanya. Hivyo ilinichukua muda kuuliza maswali, kazi ambayo nilikuwa naelekea kwenda kufanya huko mjini. So ilibidi tu anishauri venye nitaenda huko na itakuwaje huko, ni kazi gani huko, lakini ilibidi tu siku inayoweza kufuata mimi nisafiri. Hivyo tu basi nikaeka bidii tu kwenye kazi yangu, nikawa naondoka asubuhi, narudi jioni, muda mwingine narudi nimechoka, muda mwingine narudi kama sijapata customer, client hakuna. Hivyo Mungu akatubariki, akawa na sisi akitulinda pamoja, tunaamka pamoja, kama kuna pale panapelekea kufanya kazi pamoja, tunafanya tu kazi pamoja hivyo. Mpaka Mungu akatubariki, akapata ujauzito, akajifungua mtoto vizuri. Ikawa nimeenda kule hospitalini, madaktari wakanisumbua, sikuwa na pesa. Nikahangaika tu mpaka nikapata namna ambayo nilifanya. Mke wangu akawa ametoka hospitalini vizuri. Tulipofika nyumbani, mama alifurahia. Akasema mtoto ananifanana, mtoto anakufanana vizuri, muite jina langu. Basi nikamuita jina la mama kwa sababu niliona mke wangu pia alikuwa ananiambia ananipenda. Mimi nikaona ni sawa, nikamuita hilo jina la mama. Tukapendana, tukaishi vizuri tu, najitahidi naleta. Kama nimekosa pia mama alikuwa anatusupport. Maisha yakaendelea tu kwenda vizuri mpaka mahali ilifikia mtoto amekuwa mkubwa, ameanza kunijua mimi, kwa sababu alikuwa mtoto wa miaka 3, sasa ameanza kunijua. Kwenye miaka ya kwanza au pili alikuwa ananijua, akiniona anacheka. Kumbe hivyo siku zikabadilika, ni kama kumbe shetani alipitia kati, wazazi wa msichana wakaanza kunisumbua. Wanataka mahari, mahari hakuna. Wanakuja wanafuata mtoto wao, kama sipo wanampiga, wanampiga, wanamfanyia dharau, majirani wanashangaa, mimi narudi napata hakuna mtu. Na nikaanza kufadhaika hivyo, nikawa na wasiwasi, sina raha, maisha magumu. Nikiangalia stress zenye niko nazo kwenye kutafuta, nikiangalia stress zenye niko nazo kwenye wazazi wake wanaleta noma. Nikashindwa, yule mtoto nilikuwa nampenda, mimi nilikuwa nampenda sana mtoto.
Nilikuwa naenda kutafuta na imagine kuna familia niko nayo.
Tengenezeni ya maneno ushawishi moyo,
Da, maisha yalikuwa magumu kweli nakuambia.
yale matanga mapenzi kuyakurupukia tena siwezi, kidogo nitoe uhai usione na kuringia, nayaogopa mapenzi, mapenzi hayajakamilika, mapenzi ni maridhiano, imani na nia, mapenzi ni mawasiliano, nami na maswali mengi kwako, kilichokutenganisha na ex wako, sema unanipenda na hujamaanisha hivi, umenipendea nini?